Mimi nataka nizungumze na Waluhya. Nataka nizungumze na Waluhya. Katika Kenya hii, katika Kenya hii muko wengi sana. Mimi nataka niseme kwamba wale ambao wamepata kipande, identity cards, na hawajajiandikisha kupiga kura, nawaomba leo, tafadhali, nataka tujiandikishe. Nimekuwa na mikutano kule Nairobi na nimeomba watu wetu kwamba ikiwa wewe unaishi Nairobi, ikiwa wewe unaishi Mombasa, ikiwa wewe unaishi Nakuru, wakati wa kura mwaka ujao, tafadhali jiandikishe pale unaishi, kwa sababu itakuwa vigumu sana kutoka Nairobi saa hii na wakati wa kura unalipishwa shilingi 2,000 utoke Nairobi ndio ukuje upige kura hapa Emuhaya. Tunahitaji viongozi wachukue viti kule Nairobi. Tunawahitaji Mombasa, tunawahitaji Nakuru. Sasa wewe kama una familia, una watoto wawili ambao wamehitimu kupiga kura, una mke wako ama una mume wako. Sasa ikiwa utachukua shilingi 2,000 kila mmoja ndio apande basi aje kupiga kura, utahitaji kama mko watano shilingi 10,000 one route na 10,000 kurudi. Tutakuwa tunapoteza kura kwa sababu siku hiyo kupata hizo pesa itakuwa shida, na wenye magari watapandisha bei, tutaharibu kura zetu. Tunaelewana? Mumbula? Kwa hivyo tujipange, kwa sababu tunataka gavana Nairobi, tunataka wajumbe Nairobi, tunataka wajumbe Mombasa, tunataka wajumbe Nakuru na kwingineo. Kwa hivyo tunasema let us be strategic, tuchukue kura zetu pahali tuko, tupige kura bila gharama ghali. Hiyo ni message yangu moja kwa watu ambao wananisikiza, na nawaomba mnisikize vizuri sana.